Oh, production ina matatizo yake na umuhimu wake. Unajua tatizo ni kwamba unatamani utoe kitu chenye hali fulani. Kwa hiyo mapambano sio madogo. Tunapambana lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa. Yeah.
Kwenye kile ambacho umekiwaza pengine wakati unaandaa hii tamthilia na matokeo na watu jinsi ambavyo wameipokea, niambie ni picha ambayo uliitegemea?
Yes, kwa sababu tulifikiria kwamba kumekuwa na storyline zinazokaribiana kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukasema tuje na kitu ambacho hakikuwahi kuonekana locally cha DSTV. Yeah. So La Familia iko tofauti kidogo na tamthilia zingine ambazo zinafahamika. Yeah.
Tumemwona mama Nyota Waziri mule ndani. Hebu niambie uliwaza nini kutuletea Nyota Waziri, lakini pia vile vile umewezaje kumwamini katika upande huu wa maigizo na tumemzoea katika music?
Yuko vizuri sana. Anaigiza kama mama yangu, Mrs. Ibrahim, very good. Yaani mtampenda kwa kweli. Ana uwezo, unajua uzuri wa Mama Nyota ni kwamba tayari kuwa mbele ya kamera na mbele ya kadamnasi ni kitu ambacho amekuwa akifanya kwa muda mrefu. Na ukimpata mtu wa aina hiyo mwenye uwezo wa kuigiza tayari inakuwa kazi sio ngumu sana. Yeah.
Mbali na hapo bana, una manage Hamisa Mobetto.
Hapana.
Au manage Hamisa Mobetto?
Tulishamaliza hilo.
Mlishamalizana naye. Aha, sasa basi nikategemea labda pengine siku moja labda tutegemee pia labda kumuona Hamisa katika hili, au kwa kuwa labda mmemalizana hamtoingiliana tena kikazi.
No, si, yani hatukumalizana, sio beef. Labda tuliweke hivyo kwamba kama kuna nafasi tunaona anafiti, tutamconsult, akikubali tutafanya naye kazi. Yani sio kwamba tumemalizana kivile kama yeah, kwa ni mkataba ulifika mahali tukafikiria kwamba kwa sababu ana vitu vingi anafanya na mimi nimeingia. Kumbuka kwamba wakati na manage Hamisa nilikuwa sijaingia kabisa kwenye filamu. Kwa nilivyoingia huku kidogo majukumu yanakuwa mazito na nafasi inakuwa ni ndogo, so tukakubaliana kwamba it's best kwamba atafute njia nyingine na mimi niendelee huku. Lakini nikiwa na kazi yoyote ninahitaji, hey, hasiti kupokea simu yangu. Yeah.
Pengine kipi ambacho labda ulikuwa unatamani sana kije kitokee, alafu baada ya kufanya kazi na DSTV ndo kimekuja kimetokea, labda ndoto zako umehisi kwamba ya hapa ndo penyewe kabisa?
DSTV ni chama la wengi tunasema, na ukialikwa kwenye jumba la chama la wengi, of course unajua kabisa profile yako inasogea mbele kidogo. Na labda niliweke wazi mbele ya Shumbana kwamba mimi nilianza na tamthilia yangu ya Women kwenye social media, ilifanya vizuri, lakini nikaja kushiriki kwenye tamthilia ya Karma, profile yangu ikakua katika level ambayo ni tofauti sana.
Karma ambayo imeruka ndani ya DSTV.
Ndani ya DSTV.
Ya Wema Sepetu.
Yes, ndani ya DSTV. Kwa naweza nikasema tukisema decoders, tukisema TV, DSTV ndio imenitoa mimi. Yes. Yeah.
Okay, lingine la kumalizia pengine kutoka kwa dada Shumbana ama kwa Max, lolote kwa ajili ya faida ya watu ambao sasa hivi ni wafuasi wa DSTV.
Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku.